Movie inaanza huo upande wa Los Angeles ambapo tunampata huyu mwamba ambaye ni mlevi alikuwa amelala hapa. Huyu mwamba alikuwa anachukiwa sana, maana licha kwa mlevi alikuwa na nguvu za ajabu, lakini alikuwa anatumia vibaya hizo nguvu zake. Maana kila alipokuwa ametoa msaada alikuwa anaharibu sehemu kubwa hata kuliko ule msaada ambao alikuwa ametoa. Ona kama venye hivyo ambao amefanya. Yaani mwamba alikuwa ni ana nguvu za ajabu, lakini alikuwa anazitumia vibaya yani. Hakujua kuzicontrol. Sasa hii siku ya leo akiwa ametulia, mara akaona taarifa za habari kuwa kuna waizi ambao wamefanya wizi fulani na walikuwa wanatoroka na pesa. Sasa mwamba akawa ameenda okoa, cheki vile ametoka tu ameharibu hapo mahali ambapo alikuwa amekuwa. Vile tu anafuata waizi akawa ameharibu kila kitu. Sasa after amewafikia akachukua ile gari akaligongesha kwenye magorofa huko, alafu akalirusha huko juu kwenye hii kitu kama pyramid, alafu akawa ameliacha pale lile gari. Sasa habari zilipokuwa zinatangazwa watu walikuwa bado wanazidi kufoka, huyu mtu lakini amezidi, huyu Hancock amezidi. Sasa ni vitu gani ambavyo anafanya? Lakini jamaa alipokuwa anashika zile habari, kwani unafikiri hata alishtuka? Oh, ile ameshazoea kupewa tu sifa mbaya, japokuwa anawasaidia watu. Sasa hapa tunapata mzee fulani ambaye alikuwa yuko kwenye jam na gari lake alikuwa ameleka kwenye barabara ya train. Sasa akawa anaona kabisa hiki ni kifo, ile anajaribu kutoka kwenye mlango akapata milango nayo imejilock. Sasa ndo kwa kuja huyu mwamba kwa jina la Hancock. Sasa cheki venye alimsaidia, akachukua hilo gari akalitupa ile huko mbali, alafu akakaa pale mbele ile train limemgonga full train likaharibika, watu ambao walikuwa wako humo ndani wakawa wameumia. Yani sasa watu wakawa wamekuja, yani uchoki hata kila siku tukikwambia hausikii. Kila mmoja alikuwa anaongea yake hapa, hakuna mwenye ambaye hata anataka kumsikiza. Sasa ndio yule mzee akawa amekuja akamwambia, hemu acheni ujinga, huyu mtu ameniokoa mimi, na kama angekuwa yeye basi mimi ningekuwa nimekufa, kwa hivyo achaneni naye. Sasa after yule mzee ameongea yale maneno akawa ashamtetea for the first time bana Hancock akaona kama ametetewa, alafu ndo mwamba akamwambia basi vile gari langu limeharibika, ningeomba unipeleke kwangu nyumbani. Sasa kuambiwa hivyo, sasa jamaa alibebwa pamoja na gari lake, alafu akawa ameletwa mpaka nyumbani. Da, mwamba ana vituko huyu mtoto. After amemuona yule mwamba akawa amesikia raha sana. So mwamba ile anataka kutoka, akamwambia usiende, nataka tupate dina na wewe. Sasa mke wa huyu mwamba kumuona huyu Hancock hakuwa anampenda kabisa, maana anajua jamani ana vituko, anaharibu kila mahali. Sasa hapa wakiwa wanapata chakula, yule mtoto alikuwa anamwambia huyu Hancock kuwa kule shule kuna watu wanambuli. Sasa mwamba akamwambia kama wanakubuli piga wao, chukua mawe gonga, ukipata visu chinja, ua kabisa. Ha! Huyu mama kashangaa, wewe unamwambia nini mtoto wangu? Kwani ulikuwa unataka nimshauri nini? Mwenye ambaye anakupiga mlipizie, ukikaa kimya atakuona bana umemuogopa. Ila Hancock nyie ana vituko kinoma noma. Sasa huyu mwamba kama amemwambia Hancock, nataka ni ujifunze kuishi na watu vizuri, yani watu wajivunie na wewe. Sasa mwamba akamwambia watajivunia mimi kivipi vipi? Sasa siku iliyofuata huyu mwamba kama amemwita tena Hancock akamwambia, hebu angalia matukio ambayo ushaifanya. Uliokoa watu kutokana na yule mnyama, lakini after umemrusha alienda akagonga hiyo kama boti hapo ambayo ilikuwa ina watu, ukasababisha wale watu wakafa. Yaani kila kitu ambacho unafanya unaokoa watu kidogo, halafu unasababisha vifo vya watu wengi. Hapo ni sawa sawa tu hautoi msaada. Sasa huyu bibi yake huyu mwamba after amekuja
Kaanza tayari michambo. Unamuongelesha nini? Mwambie angalie hizo habari hapo. Habari tu anaongelewa yeye. Yaani kila siku hakuna habari zingine ambazo zitaongelewa za burudani, habari za kufurahisha, kila kitu tu ni yeye tu. Yeye tu Hancock Hancock. Kwani anajikuta nani huyo?
Da.
Maana venye kana nguvu za ajabu kanaona kazi ishikwa kakapelekwa jela ndio maana kana dinadi.
Sasa ndo mwamba kama mwambie Hancock, wewe nataka ukajisalimishe na uende gerezani na watu watahitaji uwepo wako, venye walikuwa wanakuona kama wewe hauna maana. Ukienda zako gerezani watauhitaji uwepo wako ambao walikuwa wanauona kama hawauhitaji. Sasa mpaka wamekubaliana na yule rafiki yake japokuwa kishingo upande. Sasa after amefika huku watu wengi walikuwa wana grudge na yani ilikuwa wana beef na hawampendi kabisa, maana yeye ndo alisababisha hao wakawa pale ndani ya ile gereza. Lakini mwamba sana nguvu za ajabu, hakuwa hata na mmoja ambaye alikuwa anataka kumbuli. Sasa mwamba akawa amekaa zaidi ya mwezi, hakuna mtu ambaye amekuja mtembelea. Sasa akawa anashangaa, yule ananiambia wiki moja tu watu watakuwa wananihitaji, lakini mpaka sasa sijaona mtu yote ambaye amenifuata. Sasa baada ya muda ndio yule mwamba akawa amekuja akamwambia umehukumiwa miaka 8, lakini ukiendelea kubehave vizuri hapa mahali utapunguziwa miaka 4. Jamaa akashangaa, miaka 8? Wewe unaniambia nina siku 2 alafu unaniambia nimehukumiwa miaka 8. Hizi sasa ndo gani hizi? Mwamba akawa ameenda vunja kioo, anataka kutoroka kule jela. Akamwambia tafadhali usiondoke, sikia mimi nimekwambia watu watakuhitaji na watakuachilia wenyewe binafsi, sema wacha chenye ambao unataka kufanya. Jamaa kapoa, lakini limuuma kinoma noma bana da.
Sasa siku moja mwamba akawa ametulia kwenye kiki chemba chake cha gerezani, akawa ameitwa na polisi na akawa amemwambia basi city inakuhitaji, kuna watu ambao wameteka mgahawa fulani na wameanza kusababisha mauaji. Sasa mwamba akaenda paka kule rafiki yake na akawa amepewa nguo za kuvaa. Kila wakati alikuwa mwamba akienda mahali ile analandi tu anaharibu kila kitu, lakini for the first time alilandi vizuri na akafika hapo kwa hawa na polisi akamwambia kazi nzuri. Na hivyo ndio alikuwa amemwambia na yule rafiki yake kuwa akipatana na watu ambao wanafanya kazi nzuri awapongeze. Jamaa akasema sawa, mimi najua kuwa anafanya kazi nzuri, lakini kuna rafiki yangu ambaye amebaki huko juu, so anahitaji msaada wako. Ndio mwamba akawa ameenda kule, alafu akawa ameokoa yule mwanapolisi wa kike na akawa amemleta hapa. Baada ya kuwa amemleta yule polisi wa kike, akaambiwa kuna wengine wako huko juu pia bado wanahitaji usaidizi wako. Mwamba akawa ameenda mpaka huko juu pia amepiga wale majambazi wote, alafu akawa ameokoa wale watu wote. Jamaa for the first time bana, watu walimuappreciate, yani watu walimkubali kinoma noma, afu wakawa wamempigia makofi. Jamaa alijisikia yani amani kweli, alafu akawa piu, yani akawa ashapepea angani na kupotea zake huko. Sasa baada ya muda akawa ametoka mgahawani yeye na yule rafiki yake pamoja na bibi yake, yule rafiki yake na akakatoto hapa. Sasa ndo mwamba akawa anamuuliza kwani wewe hauna familia? Ndo mwamba akawa amemwambia mimi kuna siku tu niliamka nikajikuta niko hospitalini na wale watu wakaniambia basi mimi vidonda vyangu tu vimepoa tu vyenyewe, na mimi hata sijui kwetu wala sijui kama nina familia, sielewi. Yani niko tu kama Burugwai, yani niko tu yani kama omba omba vile venye anakaa. Yule bidada kusikia yale maneno bana yalimkata sana, yani yalimuumiza mpaka kwa anadondokwa na machozi bana. Hakuwa anaamini kama mwamba alipitia life kama hiyo. So akawa amemwomba msamaha yule mwamba kuwa venye alimsema vibaya zile siku za mwanzo haikuwa dhamira yake, maana hakuwa anajua background yake venye ilikuwa inapolea. Mwamba akamwambia usijali, mimi nishakusamehe, mbona sina kinyongo na mtu. Sasa siku moja huyu mwamba kwa jina la Hancock akiwa yuko zake huku jikoni alikutana na mke wa yule mwamba ambaye ni Mary. Sasa ile wamekaribiana wakaanza kukisiana, alafu yule Mary akamshika huyu mwamba akamtupilia mbali mpaka Hancock hakuamini chenye kimetokea. Alikuwa anajua yeye peke yake ndo mtu ambaye ana nguvu katika huu mji mzima wa Los Angeles, lakini hakuamini chenye kimetokea. So ikabidi ajishenge tu, lakini siku iliyofuata Alex mume wa yule Mary akawa anamuuliza vipi kuhusu ukuta, ndo kama amemdanganya kwa ati Hancock alikuwa alikasirika ile na akavunja akapita nao. Sasa akamuelewa, lakini Hancock akawa amekuja kwa huyu Mary ile ajue ukweli huyu Mary ni nani. Sasa ile amekuja akawa ashamchoma na hiki chuma, lakini kilikuwa kimebendi. Akachukua mti mwingine wa kugongea chapo akampiga nao kichwa, lakini hakuna kitu ambacho Mary alisikia. Akawa amechukua hizi puni mbili akawa anataka kumpiga nazo. Wewe unataka kufanya nini? Mimi nataka uniambie ukweli, wewe ni nani? Mimi na wewe ni vipi na vipi? Mbona una nguvu kama zangu? Sasa ile bidada akamwambia nitakwambia ukweli, lakini nataka uniahidi after nimekuambia kila kitu utakuwa mbali na mimi na familia yangu. Umenisikia? Mwamba akasema haina noma. So wakawa wamejichenga paka huku, ndio yule bidada akawa ameanza kumwambia kuwa hao ni ndugu na wametoka katika sayari moja, lakini mwamba hakutaka kuelewa kitu kama kile, akasema hapana, ndugu gani ambao tukikaa karibu tupata feelings za mapenzi? Hakuna kitu kama hicho, nataka uniambie ukweli, na kama utaniambia ukweli mimi natoka nimfuate mume wako nikamuelezee kila kitu. Bidada akaona huyu mwamba yuko serious, na mwamba hakuwa anatania hata kidogo. After amemwambia vile akatoka zake nje, alafu akapaa angani ili aende akamuuliza yule mwamba kwa jina la Alex, lakini Mary hakutaka kile kitu kitokee. Sasa wakawa wameanza kufuatana na kushambuliana huku juu ya anga, walisababisha majanga, yani nakwambia waliharibu mtaa mzima, ulikuwa umekuwa kama ni siku ya kiyama. Walipigana kinoma noma, na yule mme wa Mary akaona kile kitendo. Sasa after Mary amerudi nyumbani, akauliza nataka uniambie ni nani, mbona unapepea angani kama mwamba? Sasa ndo Mary pale akawa ameshikwa kunako bana kwenye mshono. Sasa akawa amekosa jinsi, akawa ameamua tu aongee ukweli, akamwambia huyu alikuwa mume wangu tukiwa tuko mji wa Mexico, lakini kuna kitu ambacho kilitokea mpaka tukatengana. Mimi na yeye tukiwa karibu tunazeeka na tunaishi maisha kama binadamu, na mimi hicho kitu ambacho sitaki kitokee. Kwa hivyo mimi nikiwa karibu na huyu, huyu anaweza kufa na mimi pia naweza nikashambuliwa nikafa. Kwa hivyo mimi nilifanya hivyo kwa ajili tu ya kulinda maisha yetu. Sasa mwamba after ameelezewa kile Kitu akawa ameenda zake kwenye supermarket fulani, lakini kwa kuna waizi wankuja shambulia, aliwapiga wale waizi, lakini kwa bahati mbaya akawa amepigwa risasi. For the first time mwamba hakuamini, akajiona anatoka damu bana. Hii akashangaa inakuwaje tena. Sasa baada ya muda akasikia kitefutefu pale na akawa amedondoka na akawaishwa hospitalini. Sasa baada ya muda yule Mary akawa amekuja, ndo akawa amemwambia huyu mwamba, sasa nimekwambia tena mimi sitaki kuwa karibu na wewe, yani sitaki nihatarishe maisha yako kabisa. Si umeona chenye kimetokea, nakupenda sana kabisa, lakini hatuwezi kaa pamoja, please nielewe basi. Bidada alikuwa anaongea huku analia bana, da inaumiza unaambiwa. Sasa ile bado akiwa anaongea, kuna wale ambao jamaa alikuwa alisababisha wakaenda jela, sasa wakawa wameachiliwa, wakawa wamejua mwamba kuwa ameshambuliwa yuko zake hospitali. Sasa wakawa wamekuja ili wafanye revenge bana, wanataka wamuue yule mwamba na hawataki hata mchezo unaambiwa. Sasa hao wakiwa bado wanapiga story unaambiwa, wale majamaa ndo wakawa wamefika hapa, na baada ya kuwa wamefika wakawa bana wameanza kuwashambulia hawa akina Hancock. Lakini walipokuwa wameanza kuwashambulia hawa akina Hancock, huyu bidada kwa jina la Mary akawa bana ameamua tu ajitokeze pale mbele ili apokee zile risasi zote ili amuokoe mwamba. Mwamba alikasirika kinoma, alichukua kile kitanda ambacho alikuwa amekilalia na akawapiga wale wamba wote wawili bana, da hadi alikuwa amedondoka chini. Sasa akawa amemfuata mmoja pia akampiga akamweka kando, lakini kwa bahati mbaya kuna yule mwamba mmoja ambaye alikuwa ni jambazi hakuwa amekufa. Sasa akawa shamka na akampiga mwamba risasi, jamaa akawa yuko down bana. Ile ndaka kumalizia yule mume wa yule Mary akawa amekuja na akamshambulia yule jamaa akawa shamaliza. Lakini Mary ndo alikuwa anaelekea kukata roho, na mwamba kama vile alikuwa ameambiwa akiwa mbali naye basi ndo bidada anaweza kupata uhai. Sasa jamaa akawa amegonga kioo na akajirusha mbali huko. Ile tu amefika huko nje tu Mary kule akawa ameanza kupata fahamu. Jamaa alijitahidi kuruka lakini hakuwa na uwezo wa kuruka sana, maana alikuwa ameshambuliwa. Lakini ile venye alipojitahidi kuruka mbali zaidi ndo nguvu zake zilizidi kurudi, na huku pia Mary alizidi kurudi na fahamu zake. Jamaa aliruka na akaenda mbali zaidi, na huku Mary akawa amerudi katika hali yake ya kawaida tena, akawa ni mzima wa afya kabisa, unaweza sema hata hajapigwa risasi unaambiwa. Sasa baada ya muda wakawa wamerudiana mtu na mume wake hapa, wakiwa na furaha, wanafurahia ndoa yao. Afu huku mwamba akawa ameamua tu aishi maisha yake na aachane na mambo ya mapenzi, na hapo ndo unakuwa mwisho wa unyama. Naambia umeonaje unyama? Mimi naitwa Mr. Nao na ni Mr. Nao. Recap TZ, goodbye.